Wakati gari inakatiza mitaa hapa, hawakutegemea kama wangekutana na mzimu wenye hasira kweli kweli. Wakatoka nje na kuanza kuchanganya miguu yao. Walikimbia wakitelekeza gari yao ya dhahabu. Yule mzimu mwenye hasira kali akanyanyua lile gari na kulipoteza kusikojulikana. Kwa nini hawafanyie kitendo kama hichi cha kikatili? Kwani wamemkosea kitu gani? Relax. Subscribe kama bado hujasubscribe ili tuanze kwa pamoja. Mwalimu wa darasa leo kaja na mwanafunzi mpya. Amehamia hapa kutoka shule za mikoani huko. Anaitwa Zara. Kinachohitajika ni umoja pamoja na ushirikiano, maana hapa lengo lao moja tu ni kufaulu na kutimiza ndoto zao. Ila hapa darasani sio salama kabisa. Kwenye hii shule kuna wanafunzi watatu. Hawa wanafunzi wanaogopeka kila kona, wanajiamini sana na ni watu wa kujiamulia mambo. Yaani wanaweza wakaamua ushinde na njaa au ushinde unalia siku nzima. Wakaanza kumtesa huyu binti Zara mgeni. Walimvuruga kweli kweli mpaka aione shule ni chungu. Walidai kuwa wataendelea kumnyanyasa mpaka akome achakae. Hapa amekuja analalamika kweli kweli. Kwa nini wamemwagia madaftari yake? Yaani wamelichafua chafua begi lake ovyo ovyo. Wenzie hawakutaka stori na yeye, wakamgombeza kweli kweli na kumtimua atoke zake pale. Sasa hawa wanafunzi watatu, Jeni, Muna pamoja na Chika, licha ya utukutu wao, hawa wanafunzi ni wahuni mbaya mbovu. Ni watu wanaoruka majoka kila siku. Wana mshikaji wao anaitwa Tobena, ndo uwaga wanapali naye aisee kwa pamoja. Mitaa pale pale shuleni waga wanakinukisha burudani kama yote bila hofu yoyote ile. Wakati wanaendelea na hizi sanguro za hapa na pale, ghafla mwalimu wa zamu akaja, akawa anafoka kinoma. Baada ya kurogwa akarogeka, akaanza kuchekacheka ovyo kaa chizi. Akaendeleza vaibu mitaa ya pale, akawaaga kisha akaondoka zake. Wanafunzi wengine wakawa wanashangaa sana, yaani ile imekuwaje kuwaje? Maana mwalimu alikuwa na hasira kweli kweli, ila cha kushangaza akatulia tu baada ya kutazamana tu na Jeni. Hii ikawapa picha kuwa huenda kuwa yule Jeni atakuwa ni mchawi, katumia uchawi kumloga yule mwalimu. Zara akiwa na rafiki yake, wale watu mtu tatu wakaja wakamtimua kwanza rafiki yake na Zara atoke pale ili wamtese vizuri Zara. Wakaanza kumnyanyasa esee bila kosa lolote lile, eti kwa nini yeye ni mgeni pale tu shuleni. Kwa hiyo kipigo kikaa kinatembea juu yake. Akaja mchizi fulani hivi ambaye huwaga anapendwa sana na Jeni, ndo akafanikiwa kumtetea Zara ili asiendelee kuteseka pale. Hata wale wengine walipotaka kumkomesha mchizi kiuchawi, Jeni akawazuia. Hapa ndo ikawa salama yao aisee kwa upande wa kina Zara. Sasa wakiwa wanajisomea, Zara akiwa kwenye kuwaelekeza na nini, wale mtu tatu wakataka wamzuzue Zara awe kipofu, yani asione chochote pale, ili ishu ya kufundisha iishie pale pale. Ila katika hali ya ajabu, kila wakituma uchawi wao ukawa unagonga mwamba. Yani ni kama Zara ana ulinzi fulani hivi. Walihangaika sana isee. Wakaamua watoke nje ili wakajadili kwa kina, kwa nini wakituma vimbola vyao havimdhuru Zara. Wakawa wanajiuliza sana, analindwa na nguvu ya design gani? Wakakubaliana wataendelea kumchimba kiundani mpaka wajue kwa kina. Hata yeye alipokuja aliwachana sana kuwa inatakiwa waache upuzi wao wanaofanya, maana yeye sio mtu wa kawaida kama wanavyodhani. Wakajitahidi kumpiga uchawi, ila uchawi wao haukufanya kazi hata mara moja. Hii iliwaacha kwenye mshangao mkubwa sana, vinywa wazi. Huyu jamaa tabia za Jeni waga zinamkera sana, hivyo basi akaamua amchane ukweli kuwa hawezi kuja kumuoa mtu kama yeye. Yaani ni bora amzingatie Zara kwa kuwa Zara anajitahidi kwanza darasani, anawaongozea, yaani ni binti ambaye anajitambua na ni tofauti na wao. Hapo ndipo alipoijaza hasira ya Jeni. Akaahidi kuwa lazima afanye jambo, kwa hiyo binti atajuta.
Kuhusu swala la kuongoza mitihani, ilibidi wamtokee mwalimu kisha wampangilie, awaandikie nafasi za juu, wawe wana ufaulu mzuri. Huyu mwalimu akawakuta mabinti wanafurahia maisha isee, wanakunywa pombe na kuvuta sigara. Wao hawaogopi kitu chochote kile. Jeni akamshindilia madam uchawi wa kutosha sana. Madamu akabadilika na kujikuta anaungana nao, akaanza kunywa pombe maskini na kuanza kudansi dansi ovyo na hawa madogo. Hii ni noma sana isee. Siku ya kupewa pepa zao imefika. Matokeo yakawa yanatangazwa. Mzee wa kazi aliyewaongozea ni mtu ambaye hakustahili kupata hizo alama. Jeni kapata 100 kwa 100. Muna Obi pamoja na yule mtu wa tatu ni Chika Agu. Hao ndo wanafunzi bora kuliko wote pale darasani. Hii iliwashangaza watu wengi sana pale darasani. Ndio maana wakajikuta hata hawakupiga makofi. Maana tabia pamoja na uwezo wa hawa wanafunzi wanaufahamu kimasomo. Hawa wanafunzi sio wa kupata maksi kama hizo ambazo wamezipata. Kwa hiyo walijua kabisa kuna namna ambayo imefanyika. Hii hapa ikamfanya Zara amfate mwalimu ili wakahakiki kwa pamoja, maana huwa anajiamini sana kuwa ameyapiga vilivyo maswali. Ila katika hali ya ajabu mwalimu akawa mkali mno, hataki hata kuendelea kuzungumza na Zara, maana anaona kabisa anamtia kiwingu. Kwa kuwa watu hao wameonekana ni vinara pale darasani, hivyo basi wakaanza kupata marafiki wapya. Hao marafiki wapya wakawa wanawashawishi ili nao wajiingize kwenye hizo tabia mbaya. Walifanya uchafu wao aisee, bila hata kujali kuwa wapo ndani ya mazingira ya shule. Zara hakuacha kuachana watu hawa waache hiyo tabia mbaya, na alizidi kuwajuza kuwa michongo yao yote ya hovyo anaitambua vizuri kabisa. Dawa yao iko motoni, inachemka, kwa hiyo watajiandaa kunywa hivyo hivyo ikiwa ya moto. Hapo ndipo akajipakulia makaa ya moto kichwani. Kitendo cha kuweka bifu na wachawi sio kazi ndogo ndugu zanguni aisee. Ili azidi kuwa na nguvu za kutosha, Jeni inatakiwa awatoe kafara wanafunzi wenzake. Kweli aisee, wawili hawa hawakuwa na bahati njema hata kidogo. Akawageuza kuwa mayai ili wakakaangwe kule kilingeni. Mida ya usiku mwingi kwenye hichi kilinge cha Okofia, Jeni, Muna, Chika pamoja na Ejiofor, hawa ni washirika pendwa. Okofia akahitaji yale mayai ili ayafanyie mafekeche, wazidi kuwa na nguvu nyingi sana pale kilingeni kwao. Mkuu Okofia ameifunika sura yake, ila tutajua tu huko mbele. Lawama za kupotea kusikojulikana kwa wanafunzi zikawa zinasambaa kweli kweli. Mzazi mmoja akawa anamlalamikia mkuu wa shule juu ya upoteaji wa wanafunzi hao, ila mkuu wa shule akadai kuwa atalifanyia kazi hilo swala, maana ameshalipeleka polisi. Kwa hiyo yeye atulie, watulie wote, wasubirie polisi wafanye kazi yao, maana siku zote serikali huwaga ina mkono mrefu sana. Mkuu akamwita Jeni, maana kuna malalamiko mengi kuwa huenda anafahamu chochote kuhusu kupotea kwa hao wanafunzi. Jeni akakanusha kabisa kuwa hafahamu chochote. Mkuu wa shule anasema kuwa kuna binti mmoja anaitwa Zara alikuja kuripoti, akashtaki kabisa, akaelezea kwa kina kuwa mtu wa mwisho kuonekana na akina Amaka wale ambao wamepotea ni Jeni. Kwa hiyo Jeni lazima anajua chochote kile kuhusiana na upotevu wao. Hii ilimjaza sana hasira Jeni kuwa Zara ndiye aliyehusika na kwenda kumchoma kwa mkuu wa shule, kuwa yeye ndiye muhusika mkubwa wa haya majanga ya upotevu wa hawa wanafunzi. Basi bana akajitetea pale anavyojua, kisha akaondoka. Akaja kumtimbia Zara moja kwa moja amjuze kwa nini amepeleka taarifa za kumuhusisha yeye na upotevu wa wale wanafunzi. Zara akadai yeye alichokiongea ameongea chenye ukweli, ameongea kitu ambacho amekiona na ameongea kitu ambacho amekishuhudia pia. Jeni akachukia mno. Alipotaka kushusha konde, mkono wake ukaganda. Wenzio wakawa wanashangaa juu ya kile ambacho kinachoendelea pale. Hapo ndipo walipotaka wamsapoti mwenzao, miili yao yote ikaganda. Wakaachwa pale wakiwa wanaugulia maumivu makali sana. Besti yake Nazara Akamwomba Zara awasamee tu, maana hawalijui walitendalo. Alipopiga pale chini, kila kitu kikakaa mahala pake. Ndo akapata aueni sasa. Walijiuliza sana, kwa nini Zara awe na uwezo wa namna ile? Yaani kwa nini washindwe kumzuia binti mdogo Zara? Hapo ndipo walipopanga njama mbaya sana za kumpoteza Zara asipate kuonekana tena pale shuleni, maana amekuwa ni kikwazo na kizuizi kwenye mipango yao. Kweli aisee, mpango wao ukatiki. Wiki moja mbele, Zara haonekani nyumbani, haonekani kabisa, hajarudi tangu alivyoendaga shuleni. Baba yake hofu imemkamata, anataka aende shuleni ili akajue kwa kina zaidi kuhusiana na hawa wanafunzi. Maskini Zara ameshakuwa mzimu tayari, akawa anaonekana kimazabe tu, tena akiwa na majonzi ya kutosha. Hawa waliopata bahati ya kumwona walienda kuita wenzao ili nao pia waje washuhudie kile ambacho wamepata kukiona, ila hawakuamini kama wangeambulia kivumbi tu, maana Zara alikuwa ameshatoweka ni kitambo sana. Wakati rafiki yake anatembea kizembe, akakutana na Zara bana. Zara akamjuza kuwa kuna watu wamesababisha kifo chake, tena wamemuua kikatili mno. Hivyo basi amerudi tena, amerudi kama mzimu ili ahakikishe kulipiza kisasi. Huyu rafiki yake hakujua watu wao ni akina nani. Alipotaka kumkumbatia besti yake, Zara akatoweka chapu sana. Alilia sana isee, maana huyu binti kinachomtesa ni mazoea tu, hakuna kitu kingine. Huyu alipopata kuzungumza na mkuu wa shule, akaambiwa kuwa yeye akatulie tu nyumbani, maana hili swala wameshalifikisha polisi na polisi wapo kwenye jukumu zito sana la kufuatilia. Akawa anaongea na mtu mmoja ambaye anatokea kwenye lile kundi la wachawi, akamchola tu anavyozungumza, kisha akadai kuwa lazima aje adili naye ili aache kabisa mchongo wa kufuatilia kifo cha binti yake. Huyu alipokuja na taarifa za kumwona Zara, aliwapatia wanafunzi wote. Aise, walishangaa sana kusikia kuwa Zara ameuawa kikatili, tena na watu ambao wamemuua wanatokea kwenye hii hii shule. Zara akawa amemtokea Tabena, yule rafiki yake na akina Jeni, akiwa anamtaka akawajuze rafiki zake waachane na hiyo michongo ya uchawi, pia waende wakatubu kwa polisi, wakatubu kwa wazazi, wakatubu kwa wanafunzi pamoja na uongozi wa shule kuwa wao ndo wamehusika na hivyo vifo vyote vya ajabu ajabu. Hapo ndipo Tobena akawachukua rafiki zake ili awapeleke location, akawajuze hayo mambo aliyoambiwa na mzimu. Ila ghafla ukatokea, kila mtu akacheki njia yake, wakakimbia wote. Akalinyanyua lile gari na kulipoteza angani, kisha yeye akatoweka zake. Waliporudi kucheki usafiri wao haukuwepo, angaza kila kona mzee, hamna. Tobena akajikuta anawachukia sana hawa mabinti, fukuza kweli kweli aise, watoke zake pale, maana anaona kabisa wamempa mkosi, na akadai kuwa ataenda polisi ili afungue kesi kuhusiana na upotevu wa gari yake. Kwenye siku tatu mbele hivi, babake na Zara kavurugwa, haelewi atampateje binti yake. Hapo ndipo yule binti mchawi akaja, amekuja rasmi kumtoa uhai wake ili kufuta kabisa ushahidi. Alimuua aisee na akamfuta kabisa asipate kuonekana kwenye huu uso wa dunia. Mkuu wa shule alipowakuta wanafanya kufuru ya pesa na kunywa vinywaji vya bei mbaya, akalazimika kuwasema kweli kweli. Yaani ni muda wa masomo ila wao wapo nje kwenye michezo tu. Akawatimua toke zao. Kwa kuwa ni njaa kali, mkuu akaamua aanze kuokota zile noti pamoja na kuonja vile vinywaji. Alipambana mno kuziokota zile fedha. Ah, noma sana hii. Mwenzao kaja motomoto, anadai kuwa amemuona Zara. Tena amemuona Zara akiwa na hasira kweli kweli. Wenzie bana walijua ni utani. Yaani wakawa wanajiamini sana. Yaani mtu aliyefariki anawezaje kufufuka tena? Basi bana, kwa ushahidi zaidi alilazimika awapeleke mpaka pale alipomuona Zara. Alipofika hawakumkuta Zara, ila baada ya muda mfupi Zara akatokea. Akawajuza kistaarabu kuwa anawapa siku 10 tu, Inatakiwa wakatubu, waongee ukweli wote juu ya maovu yao walioyafanya. Bila hivyo watakumbwa na vifo vya ajabu ajabu ambavyo vitawatokea. Basi bana, zikapitiliza mpaka siku 13, wakawa bado wanajishaua kutubu maovu yao. Chika akiwa na Muna, Muna akavaliwa na ile roho ya Zara na kuanza kumnyonga sana mwenzie, nyonga kweli kweli mpaka kifo, huku akiwa anamjuza kuwa kashindwa kutubu, kutoa ukweli ndani ya moyo wake. Ile nafsi ya Zara ilipomtoka akaanza kujishangaa kuwa ni yeye tu ndo kamuua rafiki yake Chika. Alilia sana isee, kwa kuwa ni rafiki ambaye walikuwa wameshibana naye sana. Tobena kaja na wadau, wamekuja kumkamata Jeni ili wapige mpaka lainike, ila hawakujua kama mtu amtafutaye ni mchawi kweli kweli. Wakalogwa ili waanze kupigana wao wenyewe, na Tobena akapewa adhabu ya uenda wazimu, haeleweki, yani hata yeye hajielewi kabisa. Watu ni kushangilia tu mzee, jinsi ndondi zinavyopigika. Leo Jeni hakutegemea kama angempoteza mwenzie. Radi nzito zikapigwa angani pamoja na sauti ya ajabu ikisaka watubu ikawa inasikika. Muna akaanguka chini na kufa papo hapo. Yeye akatoka nduki akaiacha maiti ya mwenzie aisee. Wakiwa wanapanga watoroke yeye pamoja na madamu, kumbe mzimu siku zote haukwepeki ukatokea. Wakawa wanaomba misamaha mingi sana. Mkuu wa shule pamoja na wanafunzi wakaja maeneo ya pale. Wanaoona mzimu ni mkuu wa shule, madam pamoja na Jeni, ila hawa wengine hawaoni chochote. Wanasikiliza tu namna wanavyojitetea watu hawa. Zara akaanza kumnyonga mkuu wa shule na kumwambia atubu, aongee ukweli wake wote. Sasa ni ukweli gani ambao anaujua mkuu wa shule? Baada ya kuminywa ipasavyo, akaanza kuelezea kuwa aliwaita mabinti hawa watatu ili wajiunge na kikundi chake cha siri. Hapo atawapa nguvu ya kupotea na kutokea pamoja na pesa nyingi sana. Kikubwa anachokihitaji ni damu tu za wanafunzi wenzie. Kwanza kabisa aliwapa pete za maajabu ili ziwasaidie kwenye mambo yao ya kiuchawi watakayoyafanya. Waliahidiwa kuwa watafanya chochote kile wakitakacho kwenye hii shule, kwa kuwa watu wote waliopo hapa shuleni wako chini yao. Kwa wale maticha walioleta shobo nyingi, walifanya mchakato wa kuwaingiza kundini, maana moja kati ya lengo kuu kwenye hiki kikundi cha Okofia inatakiwa wawe wengi sana, yani wajikusanye wawe kijiji. Kwa wale wote waliopinga kazi zao walitolewa kafara, yani ni kama Zara. Baada ya manyanga mengi, Ejiofor akambeba ili akazikwe mzima mzima. Alifukiwa na chepe nyingi sana za udongo. Wakakamilisha kafara yake ili asipate kuonekana tena. Ila hawakutegemea kwa ujio wake, maana hawa wamemuua mtu asiye na hatia. Kwa hiyo kisasi lazima kimsumbue ndani yake. Aisee, watu waliumia sana baada ya kuutambua ukweli. Basi ndo maana yule mwalimu mkuu alikuwa anafukia fukia mambo. Hata taarifa kwa polisi alikuwa hatoi kabisa, kwa sababu alikuwa anatambua ukweli, yani anajua kinachoendelea kwenye ile shule. Basi bana, ili kuwazuia wasiendelee kutenda mabaya, inatakiwa wafe mazima, hakuna namna. Macho yakawaka, wakaanza kunyongwa nyongwa sana isee, miguu juu, mzee wa kazi. Okofia wakawa wamesambaratishwa design pamoja na staili kama hiyo. Hapo sasa roho ya Zara itaenda kupumzika kwa amani, kisha akatoweka. Sasa hivi hii shule haitakuwa na mauzauza, vifo pamoja na kupotea kwa njia ya kutatanisha kwa hawa wanafunzi. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa. Naomba niandikie maoni yako hapo chini. Umeionaje hii kazi? Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nitakapoweka video nyingine. Thank you.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata.
Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy. LenjyMedia, kwa movie kali. LenjyMedia, LenjyMedia.